Urefu kiasi kutokana na kile ambacho kimeshazungumzwa na waliotangulia. Zai, karibu.
Asante. Dadangu Ana, uongozi wa Manara TV chini ya Damina Mchuka, mume wangu mtarajiwa Haji Manara, wanahabari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo hii Serena Hotel kwa sorry. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha tena hapa leo hii Serena Hotel katika siku hii maalum ya kuweza kutimiza moja kati ya malengo yangu makubwa ya kupata ubalozi wa kampuni kubwa hususan kama hizi zinazohusiana na mavazi. Hii ni fursa kwangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka na fursa. Kwa hiyo niwaahidi tena dada yangu Ana kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu katika kuhakikisha tunaitangaza biashara hii kubwa ya Ana Collection ambayo inajihusisha na uuzaji wa nguo mbalimbali hususan za mabibi harusi. La pili, niwashukuru sana wale wote waliofanikisha shughuli yetu iliyojulikana kwa jina maarufu la The Royal Engagement and Birthday Party pale Superdome Masaki siku ya Alhamis. Na pia napenda kuwashukuru wote waliohudhuria na ambao hawakuhudhuria kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Tunawashukuru sana, mimi na kwa niaba ya mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara. La tatu, kwa umuhimu mkubwa baada ya taharuki na familia yangu, ndugu zangu na jamaa zangu, leo napenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia leo hii mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara ndiye atakayekuwa meneja wangu katika kazi zangu zote. Nimeamua kumchagua Haji kuwa meneja wa kusimamia kazi zangu kwa sababu ana experience kubwa katika mambo haya, hususan katika eneo la branding. Hivyo naamini brand yangu itazidi kuwa kubwa. Kwanza nitakuwa nasimamiwa na mwenzangu ambaye tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali na kushauriana vitu mbalimbali. Lakini pili, kwa sababu ya uwezo wake, naamini brandi hii siku si nyingi itazidi kuwa kubwa na inshallah tutafanikiwa katika hayo malengo yetu. Naamini Haji ana uzoefu wote kama tunavyomfahamu na tunamjua sote kwenye eneo la branding. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kazi hii mpya ya umeneja wake kwa mke wake mtarajiwa ambaye ni mimi Zainab. Mwisho kabisa, kwa umuhimu, napenda kuwashukuru tena Ana Collection kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu ya ubalozi wa kampuni yenu hiyo ya Ana Collection. Asanteni.
Hongera sana Zai. Nice speech, nzuri sana. Ana Collections tena kwa mara ya pili. Asante sana kwa kumwamini Zai. Haji, hongera sana na wewe pia kwa kuchaguliwa na mke wako mtarajiwa kuwa kama meneja wake sasa hivi. Kwa nadhani huu ni ujumbe kwa waandishi wa habari kwamba mtu na watu wote wenye biashara zao mbalimbali sasa hivi mnatakiwa mwasiliane na ndugu Haji Sunday Manara kwa ajili ya shughuli zozote za kikazi na Zaiylissa. Nitakutambulisha sasa hivi Haji, nikupe nafasi ya kuongea machache baada ya Zai kabla tujaendelea na kitu kingine kinachofuata.
Sinatosha nikikaa hapa hapa. Asalamu alaikum jamani, wanahabari wenzangu. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa mchana wa leo kwenye hoteli ya Serena, lakini tuwashukuru pia wenzetu wa Serena ambao wametupa nafasi ya kufanyia presi hii na nyinyi. Nimshukuru dada yangu Ana na uongozi mzima wa kampuni yake kwa kuweza kumpa mtarajiwa wangu nafasi ya kuwa balozi wa kutangaza bidhaa yao kwa maana ya nguo zao. Lakini pia nimshukuru kwa kuweza kumvalisha siku ya event yetu. Kila mmoja aliona wakawaka, lakini aliona Tanzanite dress. Kiukweli Tusijisifu sana, lakini alipendeza na inaonyesha ubora wa nguo zenu. Hakuna mtu ambaye nimeona anazungumza negative kuhusu nguo zenu, na bila shaka sasa, na kwa kuzingatia mmempa ubalozi Zai, naamini mtapata biashara kubwa sana mbele ya safari, hususan katika nguo za maharusi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Zel kwa kunipa nafasi ya kumanage katika kazi zake. Ni itakuwa rahisi kwa sababu mimi na yeye ni watu ambao siku chache zijazo insha Allah tunatarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo kwangu itakuwa rahisi kummanage mtu ambaye ni mke wangu. Nitakuwa najua tunafanyaje, nitamsaidia katika kukuza brand yake. Na mimi katika eneo hilo, kama alivyosema Zai na nyinyi mashahidi, na experience ya kutosha, naweza kubrand kitu kikawa kwa ukubwa unaostahiki, lakini naweza kukipromote kikawa kwa ukubwa unaostahiki. Lakini najua kwa sababu mimi mwenyewe ni brand ambassador wa makampuni mengi makubwa katika Tanzania na nimeifanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo najua nini maana ya kuwa balozi wa bidhaa yoyote. Najua, yani naijua sana eneo hilo. Ni eneo ambalo sio tu nalijua kwa maana ya kulifanyia kazi, lakini naweza hata kulisomesha brand, na nishafanya hivyo mara kadhaa, ikiwemo vyuo mbalimbali, ikiwemo chuo cha utalii. Kwa hiyo eneo ambalo kusema kweli ni sahihi kwangu. Nimepokea baada ya kushauriana sana na Zainab, na nimemwahidi na nawaahidi wanahabari na Watanzania kupitia nyinyi kwamba pamoja na malengo yetu ya kimahusiano lazima tuwe na business minded maarufu ambao tumeujenga. Hatuwezi kuacha kutumia umaarufu huu kwa kuposti tu picha. Hapana, lazima tufikirie na kutafuta pesa kupitia umaarufu huu. Umaarufu maana yake sio unakuwa maarufu alafu mzigo huna. Kwa mimi nitakachokifanya cha kwanza ni kuibrand kitu kinaitwa Zaiylissa, na kuibrand kwa ukubwa sana, ili makampuni yaone hapa kuna fursa ya sisi kutangaza bidhaa zetu. Lakini sitaishia hapo. Kwanza nitaendelea kumuunga mkono kama nilivyosema jana, kuendelea kucheza filamu tamthilia ya kule Jua Kali. Sita mzuia kwa sababu hiyo kazi kwanza nimemkuta nayo, la kwanza. Lakini la pili, naona ana kipaji katika eneo hilo, na kwa hapo hapo katika kipaji chake na kusudia sasa, baada ya kuongea na watu wa Jua Kali, dadangu Lamata, tutengeneze filamu moja kubwa sana yenye budget kubwa mno, na tukaipeleka kwenye mataasisi huko makubwa, ili hata baada ya miezi mitano, yani project yake iandaliwe kwa muda kidogo, na ihusishe artist wakubwa wa film wa ndani na nje ya nchi, na watu wengine ambao watauza, watasaidia kuiuza hiyo film. Yani project kubwa ya kwanza, nataka tutengeneze film kubwa sana ambayo itamsaidia yeye Zai kujitangaza sasa katika level za kimataifa, sio tu iishie Tanzania, huku akiendelea kufanya tamthilia ya Jua Kali. Sio mzuri sana katika eneo la film au la tamthilia, lakini nitawatumia walio na uzoefu katika eneo hilo kuhakikisha kwamba project hii inafanikiwa.
Aina ya movie tutakayotengeneza, story yake, ubora kwa maana ya quality ya production itakayofanyika. Eneo langu kubwa litakuwa kwenye eneo la promotion, na mnajua mimi kwenye promotion ni eneo langu la kujidai kabisa. Simjui Mswahili anaweza kufanya promo kunizidi katika nchi hii, simjui yeyote yule. Kwa hiyo nikilisimamia jambo nikalipromote litakwenda. Kwa hiyo Zai yuko katika mikono salama, sio tu kimapenzi, lakini kibiashara pia. Mwisho na kwa umuhimu, niwashukuru sana wote waliofanikisha event yetu ya juzi, kuanzia nyinyi wanahabari ambao mlisaidia sana katika kupromote ile event, no matter what, hata kama wengine waliandika negative, lakini hiyo negativity mliokuwa nayo wengine baadhi yenu ilisaidia kuitangaza. Royal Birthday and Engagement Party ndio tukio lililopata promo kubwa zaidi kuliko tukio lolote toka mwaka huu umeanza, na wote mtakubaliana na mimi. Nobody ambaye hakujua kitu kinaitwa save the date katika nchi hii. Kwa hiyo tulijitahidi kulitangaza, lakini mchango mkubwa mnao nyinyi wanahabari. Niwashukuru DSTV, pwepe hizo ukizi nani umevunja mkataba. Kwa hiyo nawashukuru sana Azam, na nitumie fursa hii kupitia kwenu kuambia asanteni sana, na nitaendelea kufanya nao kazi ya ubalozi wa Azam na bidhaa zote za Bakhresa Group ambazo mimi ni balozi wake. Niwashukuru vendors wote